Yeah, leo nataka kuongea na wazazi kwa sababu ya watoto. Kama yeye ni mzazi, kuna age inafika unafaa unaachilia mtoto wako. Anaenda kujitafutia. Kwa sababu ukimweka hapo atakuwa anakaa kama mayai. Mtoto akifikisha 18 years, kama hasomi, unafaa aende akutane na ulimwengu ajifunze. Na kama anasoma akifikisha 23 years, anatoka hapo, anaenda, anajitafutia. Kwa nini tunaona watoto wengi wakijiua? Kwa sababu huyu mtoto tuseme ako na 30 years, kila kitu ni mzazi, hata akitaka nguo ya ndani ni mzazi. Huyu mtoto anaenda anakuwa 35 years. Unastukia unaona mtoto ako 40 years, wacha tu nimuite mtoto kwa sababu kila mtu ni mtoto wa mzazi wake. So unakuta huyu mtoto amefikisha 40 years hajaoa, anakupigia nyumba, anataka umpe chakula. At the end of the day, huyo mtu anakuwa tu bure, hajisaidii. So wazazi, kile ningetaka niseme, in as much as you love your child, kuna age inafika unamwachilia. Unamwachilia. Najua unaweza kuwa uko na pesa, yes, and it is good to give your children a good life. But you see, kuna age inafika unasema sasa at least anaenda anakutana na ulimwengu. So unakuta ya kwamba kuna vitu zenye atasoma, atajifunza. But akiwa amekaa hapo utakuta ya kwamba kuna vitu zenye kwa sababu amezoea kila kitu akitaka unampatia. Unaona? So itafika mahali uone huyo mtoto ndio unasikia inafika mahali anajiua. Kwa nini? Kwa sababu kwa maisha yake hajazoea maisha ya kuambiwa no. Akitaka gari, yes. Akitaka kununuliwa shamba, yes. So hata wakati wenye anataka kuoa ama kuoleka, apatane na no for the first time, itakuwa gumu kwake because hajazoea ile hali ya kuambiwa no. So utakuta yule mtu atajiua. So speaking to parents, if you want to raise a responsible child, it comes a time in life that you have to release him to the world. No matter how much you love him or her, just release him or her so that he can face the world as it is. Wacha aende huko apambane kiasi kiasi, atakuwa sawa. Yes, thank you very much. Continue to watch and also subscribe. All right.